Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Ndugu na wapenzi watukufu wafuatiliaji wa darasa katika channel ya Tiba Facts Online TV. Leo bwana, kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu tutakuja kufundishana dua. Dua hii ni dua maalumu kwa ajili ya mambo mawili. Dua hii ni kwa niaba au kwa ajili ya mwanamke ambaye anahitaji kuolewa haraka au kuvuta wateja katika biashara. Kwa hii dua ukiitumia katika majambo hayo mawili itakupa majibu yale unayoyahitaji. Ni dua maalumu kabisa ambayo inapatikana katika kitabu kitukufu cha Qur'ani, na insha Allah Mwenyezi Mungu akikuwafikisha ukaifanya dua hii, basi utayaona yale ambayo Allah ameyakusudia. Sasa hii dua tunaipata wapi? Hii inapatikana katika kitabu kitukufu cha Qur'an, lakini pia mimi nimetolea ufafanuzi katika kitabu changu cha ufafanuzi wa kitabu cha Qur'an ambacho ninakiita mimi Maajabu ya Qur'ani katika kutibu maradhi na kuondosha shida mbalimbali. Ukiangalia hii sio maradhi, hii ni shida. Kuwa na biashara alafu biashara ikawa haiuziki, huu sio ugonjwa, ila hili ni tatizo ambalo kila mmoja anatamani biashara yake itoke, biashara yake iuzike vizuri, apate faida zaidi. Lakini kumbe kwa kuwa sio ugonjwa, ni tatizo, basi anawezaje kujisaidia? Ndo hapo watu wanahaha, wanakwenda kwa waganga wa kienyeji kutafuta dawa mara hichi mara kile. Lakini kumbe Allah Subhanahu wa Ta'ala ishamaliza kwenye Qur'ani yake tukufu kwamba mkiyataka hayo ya kidunia, hebu someni hichi kitabu ambacho ni Qur'ani. Kwa hiyo Qur'ani Karim ina mambo mengi ambayo ni ya kutusaidia sisi. Karibu kila jambo letu la shida yetu limeshaelezwa ndani ya Qur'ani. Utofauti wa kutokujua na kujua ni ule elimu yako tu, kwamba yawezekana hilo jambo linalokutatiza wewe hulijui, utatatuaje kupitia kitabu cha Qur'ani. Sasa channel ya Tiba Facts Online TV yenyewe inakuletea faida hizo za Qur'an tukufu katika kuitumia katika majambo yako ya kidunia na ya kidini. Sasa katika kitabu changu cha Maajabu ya Qur'ani katika kutibu maradhi na kuondosha shida mbalimbali, katika ukurasa wa 64, katika ukurasa wa 64 nimeandika dua ya binti anayehitaji kuolewa haraka. Lakini dua hii tunaitumia hata katika biashara, kwa sababu inafanya majambo hayo ya kuvuta. Yaani yenyewe kazi yake ni kuvuta, ima kumfanya mtu awe na mvuto, aweze kupendwa, aweze kupata mume. Na hii ni kwa mwanamke tu, sio kwa mwanaume. Aweze, kwa sababu mwanamke ndo anayependwa, ni kama bidhaa, anachaguliwa na mnunuaji, akiridhika anaridhisha, anatoa pesa, anamchukua. Kwa hiyo hii si kwa mwanaume, ni kwa mwanamke. Ehe, sasa usije ukasema ngoja niifanye mimi mwanaume na mimi nipate kupata mwanamke wa kumuoa. Hapana, hii anaweza kaitumia mwanamke ambaye anahitaji kuolewa au yule ambaye ana biashara yake anataka kuleta mvuto katika biashara. Kwa hiyo anaweza kaitumia dua hii. Nakukumbusha, kama ndio mara yako ya kwanza kuitazama chaneli hii, basi usisahau kusubscribe ili uendelee kupata vitu vizuri vitakavyokusaidia na kukunufaisha katika chaneli hii ya Tiba Facts Online TV. Ukisubscribe tayari umeshajiunga na kuwa mwanafamilia wa chaneli hii. Kwa hiyo kila napotoa darasa utakuwa wa kwanza kulipata na kujulishwa na unaenda kujifundisha kitu hicho. Kwa hiyo hilo ndio jambo la msingi. Sasa twende katika hiyo dua. Hii ni dua gani? Inasemaje? Kwa nini Mungu kaitaja? Hii dua inapatikana katika sura ya 35.
Ndani ya kitabu kitukufu cha Qurani sura ya 35 inaitwa Suratu Fatiri. Suratu Fatiri. Suratu Fatiri ni sura ya 35 katika kitabu kitukufu cha Qurani, na hii inapatikana katika aya namba 29 kama inavyoonekana katika skrini yako. Ndo hiyo aya, ni aya moja tu. Qurani ndugu zanguni, yani kila aya ina watumishi wake na ina sababu zake kwa nini ipo pale. Zipo aya za adhabu, zipo aya za rehma, zipo aya za mvuto, zipo aya za mahaba, zipo aya za maangamizi. Kwa kila aya inafanya kazi kulingana na jinsi ilivyokusudiwa. Kwa hiyo hii aya namba 29 katika Suratu Fatiri sura ya 35 inafanya kazi za kuvuta wateja katika biashara, kumpa mtu mvuto, hususan mwanamke yule anayenunu, yani yule ambaye anahitajika na wengine. Mfano, kwa ni bahati mbaya au ni mara chache sana mwanamke kumhitaji mwanaume kwa ajili ya kumuoa, ila wanaume ndio wanawahitaji wanawake, na wao ndio wanaenda kuwashawishi, wanaanzisha mahusiano kwa kuwashawishi, bwana wewe nakupenda, nakutaka, nataka nikuoe, nataka hivi, nataka hivi. Haya ni mambo ya wanaume na ni kimaumbile toka Adamu waumbwe mpaka leo. Asili ya kutongoza au kushawishi ilianza ni kwa mwanaume. Sababu ukiangalia hata katika historia ya Adamu na Hawa, baada ya Mwenyezi Mungu kumlaza usingizi kidogo, kisha akamuumba Hawa kupitia ubavu wa Adamu. Adamu anashtuka kutoka usingizini, maneno aliyoyasema pale utashangaa. Utashangaa ukienda kwenye Biblia Agano la Kale. Waislamu watanisamehe kidogo kwa nini nimeigusa Biblia, kwa sababu yale maneno kwenye Biblia yamewekwa wazi zaidi. Kwenye Qur'ani anaweza kaa alisemwa, ila bado hajawekewa uwazi kama kwenye Biblia. Yeye ndo akaanza kutamka, wewe ndo mifupa katika mifupa yangu, wewe ndo nyama yani akaanza kufunguka zile sifa sasa za mwanamke yule, yani amefurahi kumuona yule hivi hivi. Kwa hiyo hata sisi wanaume mpaka leo tunatumia maneno yale yale, bwana wewe ni mzuri sana kuliko wanawake wote, 1 2 3, bwana wewe yani mambo mengi. Sasa haya maneno hujaanza wewe kusema, alianza Adamu toka Hawa anaumbwa, yeye ndo alianza kumtongoza. Kwa hiyo ushawishi ni kwa wanaume. Kwa hiyo sasa, kwa kuwa wao wanawake ni wahitaji, wanahitajika, basi hii itakurahisishia kumpata yule mwanaume atakayekufaa na aje kukua. Na hii ukifanya vizuri, yani haikufanyi wewe kwamba yani aje tu mtu wa hovyo hovyo kuja kukuchezea, kukupekua pekua na kukua. Yani hii Mungu akibariki ukaifanya vizuri kwa utaratibu utakaokuelekeza, Mungu akasimamia hili jambo likakaa vizuri na ukafanya kwa ikhlasi, Mungu anamleta mtu wa kweli, mhitaji wa kweli. Kwa mwanamke anahitaji kuolewa. Na kwenye biashara watakuja wateja, watakuja wateja kutoka maeneo tofauti tofauti kuja kununua katika biashara yako. Kwa hiyo unakuwa umesimplify biashara yako kuuzika vizuri na kupata faida. Hiyo aya kama inavyoonekana katika skrini yako hapo, Mwenyezi Mungu anaanza kwa kusema au amesema katika hiyo aya, baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Mwenyezi Mungu anasema innal ladhina yatiruna kitaballahi wa aqamu salata wa anfaqu mimma razaqnahum sira waraniyata yarijuna tijarata rantabura. Hiyo ndio aya ambayo utakwenda kuisoma, ambapo katika tafasiri nyepesi kabisa Mwenyezi Mungu katika maneno hayo anasema kwamba kwa yakini, yani kwa hakika, innal ladhina kitab, kwa yakini wale wanaosoma kitabu cha Mwenyezi Mungu na wakasimamisha sala, kisha katika yale tuliowapa wakatoa kwa siri Na kwa dhahiri hao wanatumai, yani wategemee faida ya biashara isiyododa, isiyododa, isiyobwagwa, isiyopuuzwa. Sasa haya maneno yachukulie, usiyachukulie kawaida kwamba labda Mungu alikuwa anawazungumzia tu wale wanaoswali. Yaani Mungu katika hekima yake ya kuzieleza hizi aya, yeye kaeleza kafikisha kama sehemu ya taarifa au ya kutufahamisha zile. Lakini sasa ukiingia katika elimu dunia, Qur'ani unaitumiaje? Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema itumieni hiyo Qur'ani kwa shida zenu zozote mnazozitaka, kwa sababu kila kitu kimo ndani ya Qur'ani. Kwa kile Mwenyezi Mungu alipokieleza kwamba kifanyike hivi hivi hivi, basi na wewe ukikifanya vile ambavyo anataka yeye Mwenyezi Mungu kwa utaratibu alioelekeza, utafanikiwa. Sasa hii aya ndo inaletaga haya mambo yote niliyosema, ima mvuto kwa mwanamke anahitaji kuolewa au mvuto katika biashara. Sasa utaratibu wake upoje wa kuisoma hii aya? Inatakiwa msomaji, iwapo kama ni binti au mtu yeyote anahitaji kuolewa. Sasa hii ni kwa binti au kwa mwanamke yeyote anahitaji kuolewa haraka, yaani hii unataka kuolewa haraka, basi unatakiwa usome aya hiyo kwa idadi ya mara 21 au mara 41 au mara 313. Hizi au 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 ni idadi ya mtu. Ukiwa na imani dhaifu, basi aya kaa chini, pata uzu, elekea kibla, muulize Mwenyezi Mungu, usome aya kwa kuirudia rudia, unairudia rudia kwa idadi ya mara 21. Ukiwa na kanguvu nguvu kidogo ka imani, basi irudie rudie hii aya kwa kuirudia kwa idadi ya mara 41. Ukiwa una uwezo wa kukaa na kumlilia Mungu kweli na uko serious katika jambo lako, isome mara 313. Sio nyingi, sio nyingi, wala hizi 313 hazizidi saa, yaani saa haliishi, lakini faida unaoipata ni kubwa. Faida unaopata ni kama wewe ni mwanamke ulikuwa unataka kuolewa, utakuja kuolewa kwa heshima, atakuja mwanaume atakayekuoa, atakuposa vizuri, kisha atakuchukua muende mkaishi maisha yenu. Si faida hiyo? Aya, kama wewe ni mfanyabiashara, hakuna haja ya kwenda kutumia sijui manini nini huko matunguli, si umeweka hichi mara hivi mara vile. Kwanza umegharimika, pili unaweza ukamkosea Mola wako. Lakini Mungu kumbe kashaeleza katika Qur'ani kwamba ukifanya hivi ukifanya hivi linawezekana. Kwa hiyo ni kuisoma tu hii aya kwa idadi hizo hapo tulizozitaja. Kwa hiyo inapatikana katika sura ya 35 aya namba 29. Au kwa mwanamke, hii ni option nyingine kwa yule anataka kuolewa haraka, italazimika atafute mafuta aina mbili, kati yake moja apate ima mafuta ya mkubaliwa, yanapatikana katika maduka, yanaitwa mafuta ya mkubaliwa. Haya mafuta ukiyapata basi uyasomee aya hiyo kwa idadi hiyo hiyo, unasoma unasoma, ukifika mara kadhaa unapuliza. Mfano unaweza ukatenganisha 10 10, kila unapoirudia mara 10 unatia nia mpaka kwa idadi uliyoikusudia, kama ni mara 21, kama ni mara 41 au kama ni mara 313, unakuwa unatiatia nia. Au kwa mfano kama ukisema uisomee mara 313 italazimika usome 13 afu utie nia, alafu uanze kusoma 100 100, 101 unatia nia, unaenda 100 ya pili, unaenda 100 ya tatu. Lakini ikiwa ni idadi ya kuanzia mara 41 kushuka chini, italazimika uigawanye kwa 10 10, kisha unatia nia yako. Kwa yule ambaye ni upande sawa mwanamke, yeye anaweza akawa na option nyingine, ima asomee katika hayo mafuta mkubaliwa. Akikosa mafuta mkubaliwa, atafute mafuta ya tini, ila asiyatafute mafuta ya tini mpaka kwanza yakose mafuta mkubaliwa. Na haya mafuta mkubaliwa yanapatikana katika maduka yote yanauza dawa za kisuna na dawa za asili ya Kiarabu. Kwa hiyo unaweza ukaenda ukatafuta kwenye maduka hayo. Sio uende kwenye haya ma supermarket, sijui haya ma cosmetic, haya maduka ya vipodozi, haya mafuta unaweza ukayapata. Ni kwenye yale maduka yanayouza zile dawa. Kwa hiyo ndio yanapatikanaga hayo mafuta. Kwa hiyo ukishapata unasomea fele mafuta unakuwa unatumia kujipakaa. Option nyingine kwa upande wa mwanamke tena ni kuisomea aya hiyo hiyo katika maji.
Aisomee katika maji, kisha maji hayo yatumike kwa kuoga mara moja kwa siku 7 mfululizo. Hayo anaoga kwa siku 7 mfululizo, anaoga mara moja tu, ila ogee sehemu iliyo tohara, isiyo chooni, na kama ni bafuni pasiwe panakojolewa. Vinginevyo ukiogea eneo hilo utapata mikosi na unaweza ukawa maskini mkubwa sana, sababu Qur'ani umeidhalilisha na yenyewe italazimika ikudhalilishe. Kwa hiyo hizo ni option kwa upande wa mwanamke, lakini kwenye biashara yenyewe kazi yake ni moja. Ima uisome katika biashara kwa nia ya mvuto wa kuwahitaji watu waje kwako katika kuwavutia, au nao pia unaweza ukasomea maji ukafanya kudekia, lakini hii sio special kwa kuua uchawi au kusafisha eneo, ila hii ni special kwa kuvuta. Kwa hiyo ukiwa unahitaji kupata mvuto katika biashara au wewe ni mwanamke unahitaji kuolewa haraka, dumu na haya. Hii kwa utaratibu huo nilioelekeza, inshallah Mwenyezi Mungu atakufungulia. Kwa wale wanaomiliki vitabu vyangu, hususan hichi kitabu cha Maajabu ya Qur'ani katika kutibu maradhi na kuondosha shida mbalimbali, waende wakasome ukurasa wa 64 au katika sehemu ya pili ni dua ya, yaani katika sehemu ya pili ukienda amani na sehemu, hicho kitabu kina sehemu tatu, kuna sehemu ya kwanza, sehemu ya pili na sehemu ya tatu. Sasa sehemu ya pili ndio dua ya mwisho, dua namba 41. Ndio dua ya mwisho, sehemu ya pili. Ndio tutaenda kwenye kitabu chako, fungua pale sehemu ya pili, kipengele cha mwisho kabisa ndio dua ya mwisho, dua namba 41 katika mfululizo wa zile dua mbalimbali. Kuna dua nyingi hapo, maana kuna dua kutoka mahabusu, mtu anataka kutoka mahabusu, dua ya kuondoa hofu, fadhaa na huzuni, kuna dua ya kupata maji katika ardhi yenye ukame, dua ya kusawisha shamba kwa wale wakulima, dua ya kumbadilisha mtu mwenye tabia mbaya, dua ya kufanya adui apunguze uadui wake kwako. Unaona bwana, kuna dua, yani kuna dua nyingi, dua aise. Kwa hiyo inshallah hapo pana dua nyingi nyingi, ni pale kwenye kile kipengele cha dua nyingi nyingi hapo kuna madua mengi mengi mengi. Kwa hiyo hii ni dua ya mwisho kabisa katika zile dua za mfululizo. Kwa hiyo utaangalia ni jinsi gani hichi kitabu kilivyo na dua nyingi. Kwa hiyo inshallah unaweza ukatumia kuenda kujifundisha dua hiyo kama ulikuwa bado hujajifunza au ulikuwa umeisoma ila hukuelewa inafanyaje kazi. Utaratibu ndio huo na aya ndio hiyo inayoonekana katika skrini yako. Pia unaweza ukapata vitabu vyangu vingine kwa kuwasiliana na mimi katika namba zinazoonekana hapo chini katika skrini yako, ambayo kwa wale wa Tanzania wanaanza na 0757 45 56 46 au 0782 010104 au 0672 41 01 04. Kwa wale walio nje wataanza na alama ya kujumlisha na kodi namba ya nchi. Kwa mfano kama hiyo namba ya kwanza ni +255 77 74 55 46. Kwa hiyo wataangalia kwa kuanza na hiyo plus. Kwa hiyo unaweza kuwasiliana na mimi katika namba hizo ukavipata vitabu vya Barati, kuna vitabu vile vya mitishamba namba 1, namba 2, namba 3, kitabu cha tiba mbadala na majambo mengine. Inshallah, mimi ni Ustaz Bashiri na hii ni Tiba Fact Online TV. Kumbuka namba hizo zote zinapatikana WhatsApp. Usinitumie ujumbe hapa YouTube. Ukitaka kitabu nitumie ujumbe WhatsApp kupitia namba zote hizo. Zote zinapatikana WhatsApp. Ukiingiza namba yote katika hizo zinapatikana WhatsApp na zote zinakuwa online muda wote. Ukizikuta online ni zote zinakuwa online. Ukizikuta offline ni zote zipo offline. Kwa hiyo unaweza ukatumia ujumbe WhatsApp ukaniambia shehe, nahitaji kitabu, kitabu gani, nitakuuliza. Au kama utakuwa umeshajua unahitaji kitabu gani, unaniambia nahitaji kitabu fulani. Kama utakuwa umesahau bei yake nitakukumbusha. Kama unaikumbuka bei yake basi nitakwambia ufanye malipo. Ukishafanya malipo, kitabu hicho unatumiwa kwa WhatsApp au kwa email ukiwa nchi yoyote duniani. Asalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.